Mbaya tu kwamba alasiri ya jana askari wetu mmoja aliuawa kwa kupigwa mshale na kundi la watu ambalo lilitokea na kutaka kuathiri zoezi na hata kuumiza waliokuwa wanaendelea na zoezi. Ni bahati mbaya sana, lakini askari huyu mzalendo tunatambua mchango wake, na hili lilitokea mida ya alasiri jana. Pamoja na kauli nzuri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya serikali jana asubuhi, lakini mida ya alasiri tulipata tukio hilo, na lakini zoezi linaendelea na mpaka sasa kwenye maeneo yetu yote hatuna majeruhi kwenye hospitali zetu zote na vituo vya afya. Ingawa tumeona kwenye mitandao kuna picha zinatolewa. Bahati mbaya sana baadhi ya picha ni za miaka mingi iliyopita. Kuna picha zimetambulika za miaka mitatu minne iliyopita na zingine. Na sisi tuseme tu kama kuna mtu yoyote ana jeraha kutokana na chochote ambacho anadhani kimesababishwa na vyombo vyetu au mamlaka zetu, basi ajitokeze ili aweze kupata huduma, kwa sababu huo ndio mwelekeo wa serikali yetu. Serikali yetu ni serikali ya utawala wa sheria na misingi ya utawala bora, na tungependa swala la upotoshaji lisiendelee, kwa sababu tunafanya jambo ambalo ni la kimaendeleo kwa mustakabali wa wananchi wetu na jamii zetu na maslahi mapana ya nchi yetu.